Leo approach ambayo ametumia kocha wa Simba ni mbovu kupita maelezo, haijawahi kutokea. Ni approach mbovu sana. Aliweka holding midfielders watatu, Mkude na Kanuti, at the same time akamweka na Mzamiru. Timu haina unyumbulifu, timu haicreate space za maana. Alafu ajabu akamweka na Boko leo. Not Boko, Mugalu before. Mugalu hana match fitness. Mugalu mikimbio yake inapishana na mikimbio ya Kibu Dennis. Kibu amefanya kila anachoweza. Morrison kuna muda aliamua kucheza yeye na refa awe anaangalia zile space za, anaangalia kwamba akicheza faulo zile refa amsaidie. Baadaye refa akaacha, Morrison akaendelea ule ule mchezo. Baadaye Morrison akabadilika. Morrison alipoanza kucheza vizuri, anacheza na Kibu Dennis vizuri, lakini shida ikawa ni kwa Mugalu. Mzamiru ikipigwa pasi kwake anaanguka, au asipoanguka anakuwa off space. Approaching ya kocha ikawa ya off, akaamua kumtoa Mzamiru kumuingiza Boko. Aisee, ninakwambia baada ya kumuingiza Boko hakukuwa na mabadiliko, kwa sababu Simba ilikuwa haifunguki, hamna mnyumbulifu pale katikati ambaye anatengeneza hatari kwa kiungo ya Mbeya City na mabeki wa Mbeya City hayupo, hadi anakuja kuingia Sako mwishoni, wakati approach imeshagoma. Na hawa vijana wa Mbeya City kwa Makumwanya waliiwahi game mapema mapema sana, walipata goli. Kuna move nyingine ilipigwa ya hatari sana, alisevu Manula. Kiukweli leo Simba ilitakiwa ipigwe 2-0. Kocha leo alikuwa katika kiwango cha hovyo, yaani ni hovyo mno, ni hovyo sana. Kocha leo approach yake ilikuwa ya hovyo. Unawezaje kuweka holding midfielders watatu unacheza na Mbeya City? Unaogopa nini? Hakuna kiungo mnyumbulifu anayetengeneza muunganiko wa kwenda mbele wa hatari. Bwalya hayupo. Imekuwa ni hovyo sana. Bora toka mwanzo angeamua kuapply mfumo wa kuweka strikers wawili na holding midfielders wawili. Striker mmoja, holding midfielders wawili, alafu mbele pana Kibu. Kibu yuko wide na Morrison yuko wide. Wanaotaka kuingia ma wing back Shabalala, Zimbwe na Kapombe walikuwa hawapati namna nzuri. At the same time Inonga leo alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Kuna muda walikuwa wana move wote. Mimi niko uwanjani Sokoine hapa. Kuna muda walikuwa wana move wote, wanaenda mbele. Wote wanakimbia. Inonga anacheza kama holding midfielder na yeye. Hao Mbeya City wanapokuja kunakuwa na space, free space. Hata goli walilofungwa Simba ni free space, ameachwa mchezaji, free space kaachiwa, alafu wanamkabia kwa macho. Siku zote hivyo lazima uadhibiwe, utapigwa tu. Mimi nikiwa shabiki wa Simba leo nimeumia na nimekwazika. Ninadhani mwaka huu tuna kazi ya kufanya. Tumepoteana mno. Approach ya kocha ya leo ilikuwa ya hovyo, ya hovyo sana, ya hovyo. Approach ya kocha wa Simba ilikuwa ya hovyo. Hongera Mbeya City, timu ya nyumbani. Approach ilikuwa mbaya. Wakienda kukaa wakati wanafanya kureview game, waangalie makosa ni mengi leo yamefanyika. Kama tutaendelea hivi tuna shida. Tushukuru Chama amekuja, tunaamini kuna vitu vitabadilika, ila ni ovyo sana leo. Nikiripoti kutoka Mbeya, ni mimi yule yule Baraka